Nyuma yangu hapa ni hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoani Mara. Jengo hili bado lipo katika hatua za kukamilika katika ujenzi, lakini pia baadhi ya huduma tofauti zitakazokuwa zinatolewa katika hospitali hii. Moja ya huduma muhimu sana ambayo hufanyika katika eneo hili ni pamoja na ubadilishwaji wa damu au dialysis kwa lugha nyingine, lakini pia huduma za uzazi, yani mama na mtoto, zinatolewa hapa kwa kiasi kikubwa. Karibu ukajioneni kwa jinsi gani eneo hili limefanikiwa kutoa huduma hizi.
Mwamko wa wagonjwa kutokana na improvement ya huduma hii kwa nyuma kidogo hapo, wagonjwa wengi wamekuwa wakihitaji kwenda hospitali za kanda na hospitali za kanda na taifa, hasa kufuata huduma za kibingwa. Lakini kutokana na kwamba madaktari wa huduma za kibingwa zimeendelea kuboreshwa, kwa sababu tuna specialist wetu ambao wanaweza kutoa huduma hapa kwa kiasi kidogo sana, tumebaki tunarifaa wagonjwa wachache sana. Eneo ambalo linakumba zaidi mkoa wetu ni mambo ya ajali, magonjwa ya ajali kutokana na ajali, kuvunjika kwa mifupa. Na eneo hili ni eneo ambalo wizara imejipanga kuhakikisha kwamba hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inatoa huduma za kibingwa zaidi, hasa katika maeneo ya mifupa, kwa sababu ya nature ya mkoa na ajali zinazokuwa zikitokea. Kwa hiyo wananchi wana benefit na huduma, na binafsi kwa kweli kwa uboreshaji huu uliofanyika tunategemea kwamba jitihada ambazo uongozi wa hospitali unaendelea kuziweka utasaidia kuongeza zaidi hamasa na kusaidia wananchi kuweza kupata huduma katika maeneo ya karibu na majumbani kwao.
Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Shirika la Nyumba ya Taifa ambayo ndio main contractor, lakini wapo wakandarasi subcontractors ambao ni kuna lift, kuna ICT yani TEHAMA, kuna AC watu wa miundombinu ya viyoyozi. Lakini pia sisi Shirika la Nyumba ya Taifa tunafanya miundombinu ya zimamoto, tunafanya miundombinu ya umeme, pia tunafanya miundombinu ya maji safi na maji taka. Mradi huu kwa main contractor ni mradi wa bilioni 17.2. Jengo hili lina wings tatu. Kuna wing A ambao ni jengo kubwa linaloonekana kule. Kuna wing B lipo katikati ambao kuna huduma za hospitali, lakini kuna wing C ambao kuna huduma ya mama na mtoto, ambako huko kuna gynecology, huko kuna theater na ndiko kunakopatikana pia dialysis wards. Kwa phase ya kwanza kama nilivyosema ni mradi wa bilioni 17 ambapo nyingine inatarajiwa kufanyika kwa phase 2. Kwa maana phase 1 tumekamilisha wing C ili ifanye kazi ambayo tuna asilimia 97 mpaka sasa hivi. Maana yake tunatarajia kukamilisha mwezi wa 5 tarehe 30. Lakini ili jengo hili lifanye kazi kwa pamoja, kwa sababu ni interconnection, kuna kazi ambazo zinatakiwa zifanyike wing A na wing B, ambako sasa wing A ndiko umeme mkubwa unakopitia, lakini kule kuna idara ya mionzi ambayo tuseme radiology department, kuna idara ya pharmacy, kuna idara ya maabara, na kule ndiko kuna EMD, huduma ya dharura, na huko ndiko kuna OPD. Na kwa sasa hivi hazifanyi kazi kwa sababu gharama zake, mradi huo utafanyika kwenye phase 2. Jengo hili likikamilika lote litakuwa na uwezo wa kupata ofisi zipatazo kama 380. Kwa uwepo wa jengo hili, hospitali hii kwa sababu inajitosheleza kwa kila kitu, tunapunguza ile adha ya watu kwenda Bugando, ile adha ya watu kwenda Kenya. Huduma nyingi kama mlivyoona za dialysis zinapatikana hapa hapa.
Ni watoto njiti wanaozaliwa wajafikisha umri, mimba haijafikisha umri wa kuzaliwa. Tunapata watoto wengine ambao mimba inazaliwa imefikisha umri, ile miezi imefika, lakini uzito wa watoto unakuwa chini. Kwa hiyo pia tunawapokea, tunawahudumia sisi. Na hiki ndicho chumba chetu ambacho tunahifadhia hawa watoto. Hizi ndo mashine zetu tunazotumia zinazowatunza hawa watoto. Tunapowapokea tunawaweka humu kupata joto.
Hali ya mwanzo tulikuwa tuna hizi mashine, kwa kweli tulikuwa tunawapoteza watoto wengi sana. Joto lilikuwa linapungua sana, hawa watoto wanalindwa na joto. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulipopata msaada wa hizi mashine, watoto wengi kwa kweli wanakuwa bila shida.